Naam, alasiri njema pale popote ulipo, natumai Jumanne yako inakwenda vyema. Karibu sana kwenye Mbiu ya KTN. Mimi ni Beldeen Waliaula. Moja kwa moja tuanze na taarifa zetu za siku hii, ambapo baadhi ya wafanyikazi katika kaunti ya Nairobi wamejitokeza na kupuuzilia mbali madai ya uvujaji wa pesa katika afisi za fedha za kaunti ya Nairobi. Viongozi hao wamesema kuna baadhi ya mabwenyenye waliokuwa wamezoea kuibia kaunti ya Nairobi siku za nyuma na sasa wameanzisha uvumi wa hela kuibiwa, haswa baada ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kufunga mashimo yote ya ufisadi.
We are having almost a billion shillings in unremitted deductions, bank loans and SACCO loans, statutory deductions that were never remitted. So these individuals, they requested these monies from COB and took this money and paid suppliers. To date, this money has not been remitted. This administration has tried. They have cleared part of it, especially to NASICO, and they promised that once this financial year begins, once they have some stability, because they just came in, they'll be able to clear those bills. And I think these individuals, because they really benefited at that time, they now want that all the money that come in should go into paying our suppliers, and they don't care the fate of our workers. So we condemn that action.
We fear that if these cartels have their way, sadly, we are likely to sink back to the days where staff salaries were diverted to pay suppliers and contractors and endless salary delays which we haven't experienced in the last 1 year of this particular administration, and the peace that has prevailed devoid of industrial actions and strikes.
Kwingineko, gavana